Aisha. Ameenda wapi huyu?
Ameingia huko chumbani kwake.
Ameingia huku. Hivi yule mtoto ana shida gani lakini Aisha ana shida gani yule?
Mimi hata kuogopa.
Wajua nipandisha ulcers sasa. Acha nichukue maziwa mara moja hebu.
Sasa uniacha peke yangu hapa?
Aisha, ulcers zimepanda, acha nichukue maziwa kidogo naje hapa dakika 2. Haiwezi kukufanya kitu.
Basi fanya haraka.
Hii ndio shida hii.
Akili zangu mizima na nalewa kile nachokifanya. Umeniona leo nakutaka. Ah, mbona songea songea nyuma nyuma?
Uko sawa?
Ah, waniona mimi sina akili. Achana na yule braza, na mimi ni mtu ambaye nafanya vitu vyangu na akili. Mkuache hivi hivi atakawa faidi. Kwani ukiangalia mimi naweza, yani mimi yale mambo yake hayaamini amini.
Kwani uko sawa tu muda wote huko?
Ah, siwezi kubali wewe, mimi namjua malengo yake yule.
Unajua utamuua kakako na pressure.
Nitamuona pressure gani? Na yeye si pia ataniua na pressure.
Pressure gani mtoto mdogo?
Ah, hebu njoo hapa. Njoo tena uniambie. Niambie basi.
Hauko serious wallahi. Yaani wanifanya mpaka na panic naona kama
Na paniki vipi mtu akuita paka chumbani kule? Mtu akuita paka chumbani, mtoto mzuri. Hebu mwanzo kufundisha mchezo. Keti vizuri basi.
Mchezo gani?
Tucheza hivi. Ah ah. Hii fanya hivi, tufanye hivi. Ah ah, hivi, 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 hivi. Ah, tufanye fanya haraka haraka alafu moja mbili hapa tutafunga hivi.
Sawa.
Ah, tena yule bro wangu wa saa hizi mimi nakwambia. Akaanza.
Aisha. Aisha.
Naam kaka.
Amekuja hapa tena.
Ashakuwa sawa, amesema amemaliza dawa zake.
Analala muda mrefu.
Si kitambo sana.
Sawa, we. Ka. Ni matatizo. Nimekuletea maziwa pale utakunywa baadaye.
Wafaa unywe wewe kwa sababu ndio ulikuwa umepanic sana.
Wajua nikiwa na hasira sana huwa nasikia tumbo iko moto, sasa angalau nikipata maziwa huwa natulia.
Haifai kuwa na hasira nyingi. Alafu isitoshe yule ni mdogo wako. Ni sawa kumfundisha lakini hufai kumwekea hasira nyingi. Mwisho wa siku atakuwa.